Mimi kwanza niwashukuru wote walioshiriki kuandaa kikao hiki, lakini muhimu zaidi ni ile pepa iliyokuwa presented. Pepa imeonyesha mambo mengi, mapungufu yako machache sana. Nichukue fursa hii kuwaomba na kuwaelekeza tukaiboreshe zaidi, ili hata kama mtu hayupo hapa Tanga jiji, basi akiisoma ile document anaweza kujua mambo yote yaliyoendelea. Kwa hiyo tuiboreshe document yetu vizuri, kama ni kwa upande wa afisa biashara ionekane masoko yake, yale masoko ambayo mnataraji kujenga yataonekana vipi. Lakini pia tuangalie watu wetu wa deep sea sasa hivi, unapoenda kununua samaki pale pakoje hali yake? Je, pakija kuboreshwa patakuwaje? Tuone hayo mazingira. Lakini hata ile ramani ya Samia Satellite City ambayo ipo kwenye andiko letu itakiwa ionekane pale kwamba ule mji utaonekana vipi, na ile graphic yake ni lazima irushwe kwenye zile site zetu au social media zetu, ili watu waone mafanikio la jiji la Tanga. Mafanikio la jiji la Tanga hayawezi kuja bila sisi watendaji. Hata ungemleta mkurugenzi ambaye anafanana na Mtume Paulo, hawezi kuleta maendeleo. Maendeleo yanatokana na sisi, commitment yetu, umoja wetu na kadhalika.
Kwa majina naitwa Bahati Kahindi, mchumi wa jiji la Tanga. Leo tulikuwa na kikao cha mwaka kwa maana ya kuwasilisha utendaji kazi wa kila idara walichokifanya kwa mwaka wa fedha ulioisha wa mwaka 2024/25. Kila mwaka huwa tunawasilisha taarifa ya mwaka kwa waheshimiwa madiwani, lakini mwaka huu wa uchaguzi inabidi sasa kasima hiyo ifanyike kwa wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi kama wasimamizi wa kipindi hiki cha mpito mpaka waheshimiwa watakapochaguliwa tena. Sasa hivi tunafanya usimamizi, kwa hiyo ndio tulikuwa tumefanya kikao cha mwaka leo. Kila idara tumewasilisha taarifa zake, na mwaka wa fedha ulioisha tulikuwa tumekasimia kukusanya bajeti ya bilioni 81, lakini mpaka tarehe 30 Juni tumekusanya bilioni 77 ambayo ni sawa asilimia 95 ya fedha zote zilizokusanywa. Kwenye mapato ya ndani tulikuwa tumekasimia bilioni 21, lakini mpaka tarehe 30 Juni tumekusanya bilioni 17 ambayo ni sawa na asilimia 81.7. Hii hatujafikia asilimia 100 kwa maana ya kwamba kuna ushuru wa madini ambayo ni mineral extraction fee haikukusanywa kwenye viwanda vya saruji ambapo waligoma kutoa ushuru huo. Hiyo imesababisha kwa tofauti ya bilioni 4 ambayo hatujaikusanya. Endapo tungekusanya ushuru huo tungekuwa zaidi ya milioni asilimia 100. Kingine tulichowasilisha pale ni mafanikio ya kila idara. Idara miundombinu, kwa mfano kwa shule za msingi tumefanikiwa kwa halmashauri ya jiji la Tanga kujenga magorofa katika shule za msingi 4 ambayo ni Mbuyuni, Majengo, Matini Shamba na Ngamiani Kusini. Kwa hiyo majengo hayo yanaendelea, na hii ilikuwa ni miaka ya nyuma sana kuwa na hamasa ya ujenzi wa majengo ya gorofa. Na mwaka huu wa fedha unaokuja tunajenga tena majengo mengine ili tuweze kukamilisha shule hizo na kuanzisha majengo mengine kama shule ya msingi Mzingani. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa kwa Tanga Jiji. Sehemu ya usimamizi wa miradi tumefanikiwa kununua zaidi ya magari 4 na pamoja na kijiko cha kwa ajili ya usafi na kubomoa sehemu zinazohitajika kubomoa. Zaidi ya milioni 661 imetumika. Kwa hiyo kwa Tanga tunaloelekea sasa na tunakoelekea kwenye dira ya taifa ya miaka 2050, 2550, kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi mazuri ambayo itafanya jiji letu kuwa la kwanza kati ya majiji 6 ya nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Nondo, ni mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu. Leo hii tarehe 28 mwezi wa 7 2025 tulikuwa na kikao kazi kwa ajili ya taarifa ya mwaka kwa mwaka fedha 24/25. Kwenye taarifa hiyo tulieleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika idara na vitengo vya halmashauri ya Jiji la Tanga, hususan kwa idara yangu kwa mwaka huu wa fedha 24/25 tumeweza kufanikiwa kupata watumishi. Tulikuwa na changamoto ya watumishi, lakini kwa mwaka huu wa fedha tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweza kupata ajira mpya 210 kwenye idara na vitengo tofauti ikiwemo idara ya afya, elimu msingi, utawala, elimu sekondari na idara nyinginezo. Kipekee pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu wa fedha 24/25 tumeweza kulipa malimbikizo ya watumishi 174 yenye kiasi cha fedha milioni 76 na pointi kwa kupunguza madeni watumishi ambao tulikuwa tunadaiwa katika halmashauri ya Jiji la Tanga. Pia vile vile kwa mwaka huu wa fedha 24/25 Tumeweza kufanikiwa kuboresha mazingira ya ofisi. Tumefanikiwa kujenga ofisi kwenye ofisi zetu za kata, mfano kwenye kata ya Mnyanjani, Magaoni, Masiwani, kuna kata ya Tongoni, lakini pia tuko kwenye umaliziaji ofisi ya kata ya Mzizima, Chongoleani na kata ya Nguvumali kwa ajili ya kumalizia maeneo yaliyobaki. Pia kwa mwaka huu wa fedha 25/26 tumejipanga kupokea tena ajira za watumishi jinsi tutakavyopokea kutoka serikali kuu. Pia tunaweza kuboresha mazingira ya watumishi. Tuna mpango wa kumalizia na kujenga ofisi ya kata ya Marungu na Chumbageni. Kwa mwaka wa fedha 24/25 tulikuwa na upungufu wa watumishi 516, lakini katika upungufu wa watumishi 516 tumepokea watumishi 210. Lakini siwezi nikasema tuna watumishi kwa 100% kwa sababu watumishi wanaajiriwa, kuna wanaofariki, kuna wanaostaafu, kuna wanaohama. Kwa hiyo tunaendelea kupokea na kutoa. Kwa hiyo lakini kiukweli tumeweza kupunguza upungufu wa watumishi tuliokuwa nao.
Kwa majina anaitwa Clara Moses Materu, ni mtendaji wa kata ya Mzizima. Mwaka 24/25 tumekuwa na mafanikio mengi sana hususan kwenye ofisi zetu za kata. Tulikuwa tuna kata ambazo zimejengwa nusu hazijamaliziwa. Kwa mwaka huu wa fedha uliomalizika tumefanikiwa kujengewa ofisi zetu na ofisi zile zimekuwa nzuri na zimekamilika, baadhi nyingine bado zinaendelea kumaliziwa. Zipo ofisi mpya zinajengwa za kata, kwa mfano kata ya Marungu inajengewa ofisi mpya, lakini kata ya Mzizima, kata ya Chumbageni, kata ya Nguvumali tulikuwa tuna ofisi ambazo hazijamalizika, tumefanikiwa kupata fedha, tumezimalizia zile ofisi. Kwa mfano kata yangu ya Mzizima nilikuwa sina ofisi kabisa, tulikuwa tunatumia jengo ambalo lilikodishwa na halmashauri na lilikuwa ni jengo kuukuu sana, lakini hapa ninapozungumza ni kwamba tumepata ofisi mpya, tumepata milioni 84 kwa ajili ya ujenzi wetu wa ofisi, na ofisi iko katika hatua za mwisho za umaliziaji. Na tunashukuru pia kwa baadhi ya ofisi tumepata furnitures. Ofisi nyingi za kata zilikuwa hazina furnitures. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa kutukumbuka watumishi ambao tunafanya kazi kwenye kata. Tumekuwa na miundombinu iliyo bora, kwa hiyo tunajisikia fahari sana. Lakini pia tunamshukuru Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha fedha katika miradi yetu na katika kata zetu, na tunaamini kabisa kwamba kwa wakati ujao tutaendelea kutoa huduma iliyo bora na stahiki, na tunamwahidi kwamba tutaendelea kuitumikia serikali yetu na kuwa wazalendo kwa moyo mwema kabisa.